Jieleza vizuri ilikuwaje Radio Newala. Bwana Juma, karibu sana bwana, jitambulishe bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mimi naitwa Juma Chikambo, natokea na LFM Radio. Asante sana.
Baada ya hapo ya utambulisho huu wa huyu bwana mwandishi wa Radio Newala, nilimuuliza shekhe wa mkoa wa Lindi, shekhe, baina yako na Shekhe Yusuf nani azungumze ya kwanza? Akasema mimi ndio mwenyeji, kwa hiyo nianze mimi kuzungumza mwenyeji, alafu baada ya mimi sasa nikizungumza ndio mgeni azungumze. Kwa hivyo muda huu shekhe wetu, kipenzi chetu, kadhi wetu, siku moja aliwahi kuniambia Sheikh Abdallah Mnyasi kwamba kusini mna watu wawili muhimu sana, Sheikh Hemedi kadhi wa mkoa wa Mtwara na Sheikh Muhammad Saidi Mshangani, shekhe na kadhi mkuu wa mkoa wa Lindi. Hawa watu mnapokuwa na hadhara zenu, hakikisheni wanahudhuria kwenye hadhara zenu. Haya ni maelekezo ya kadhi mkuu wa Tanzania Sheikh Abdallah Mnyasi, akitutaka watu wa kusini tukiwa na hadhara zetu, basi ima awepo Sheikh Hemedi kadhi wa mkoa wa Mtwara au Sheikh Muhammad Said wa Mshangani kadhi mkuu wa mkoa wa Lindi na Sheikh mkuu wa mkoa wa Lindi. Ni wetu watu muhimu, ni vigogo vyetu. Kwa hivyo shekhe, karibu sana katika hadhira hii.
Wa ashkuruhu shukra shakirin wa usalli wa usallimu ala Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, amma ba'd. Mashekhe zangu watukufu, maimamu, viongozi wa dini na Waislamu wote, akina baba na akina mama. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuumba akatufanya tuwe Waislamu, tena Waislamu wenyewe katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambayo subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe amesema kuntum khaira umma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jopo hili ni kubwa la Waislamu, hasa umati Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie Qur'ani ilivyosema tuwe hivyo siku ya Kiyama. Lakini la kuzingatia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu ya Rasulallahi wa man ya'ba? Qal man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Umati wangu wote wataingia peponi. Mungu atujalie tuingie peponi. Illa man aba, isipokuwa yule aliyekataa yeye mwenyewe kwa hiari yake. Masahaba wakaona ajabu, ni nani anayekataa kuingia peponi? Mtume akajibu kwamba man ata'ani dakhala aljanna, yoyote atakayenitii mimi inshallah ataingia peponi pamoja na mimi. Wa man asani faqad aba, yoyote anayeniasi mimi basi huyo kakataa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ilipoteremka aya ile kukamilisha katika suratu Duha aliposema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, e Mola wangu, sitaridhika kumuona hata mtu mmoja katika umati wangu anaingia motoni. Kwa hivyo wanawavyuoni walituambia katika aya hii inaonyesha waziwazi Mtume kashikilia sana kwamba hataridhika kumuona umati wake anaingia motoni. Lakini kama tulivyosema, ni nani huyu umati wa Mtume Muhammadi? Yule aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumuasi huyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atatutia peponi. Ndugu Waislamu, Dini ya Kiislamu ni dinul hadharati wal madania, umekusanya vitu vingi, dini ya kimji, dini ya kistaarabu, mambo yake mazuri kupita kiasi. Ni dini ambayo ni nature kwa viumbe. Viumbe dini yao, kullu mauludi yuladu ala fitrati lislam fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Kuna riwaya imeongezeka au yusharikanihi. Kuna vitu vya aina hivi vinataja sehemu tatu, lakini vikienda sehemu nyingine ukakuta imeachwa haikutajwa, lakini ipo. Kama vile tuliposema kwamba ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Kuna kitu kimeongezeka, wa idha khasama fajara. Ndio na jambo hilo ambayo hadithi nyingi haikutajwa hii. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika umati Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hapa katika hadhara hii mimi ninafungua. Sheikh Yusuf hajasema, mimi ni mwenyeji kama alivyosema wazee wangu. Kweli Chiungutwa mimi naijua, nimekuja si mara moja si mara mbili. Nakutakieni kila la kheri wazee wangu, Mungu akutilieni baraka. Sifa za Mtume Muhammad, kumtaja Mwenyezi Mungu, vitu hivi ndio asili yetu sisi Waislamu. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu kumtaja na kumwabudu ni haki yetu, na kalimatu tauhid ni kitu kikubwa kupita kiasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyokuwaumba wanadamu akawapa kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni jambo kubwa, mizani yake haifanani na kitu chochote duniani na haikubaliki amali yoyote. Mtume akisema la ilaha illa Allah la yasbiquhu al-amalu, haitanguliwi na amali yoyote. Amali yoyote utakayofanya ianze kutangulia la ilaha illa Allah, na amali hiyo ndiyo ikubaliwe. Lakini kama haijatangulia hiyo haitokubaliwa aslan kwa Mwenyezi Mungu, ila tutangulize kwanza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wazee wangu, hii mvua mnaiona, inshallah Mungu aijalie kheri, atuletee baraka. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe mzuri zaidi, amjalie kiongozi wetu, ampe fikra, ampe fahamu, ampe uwezo ili tuishi salama, tufanye mambo yetu ya dini na mengineyo ya dunia. Dini ni ibada ambayo inamfanya mtu atulie. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kushikamana na la ilaha illa Allah na ukaabudu. Neno la amanu inasadikisha mbele wa amilu salihati. Basi ukifanya hivyo insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atatuweka mahala pema. Sheikh Yusuf mimi hajasema sitapata raha, yeye hapa ni mgeni wetu, wenyeji wake ni sisi. Raha ya mgeni wanasema wakubwa, wadhaifu muhtaramu. Ndio kaza watu wa Madina, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wao akija mtu basi wanamfadhilisha, hata kama jambo hilo wao wenyewe wanaliweza na wanalitaka, lakini wanalitoa wakawapa watu wao. Tumiona Mtume alivyofika Maka, jinsi walivyofanywa masahaba aliyefuatana na Mtume na wale masahaba wa Madina, wamewakaribisha wakawafanyia mambo kadhaa. Sisemi ovyo ovyo, nimeandikwa katika vitabu. Watu walikubali tayari kupunguza wanawake waliokuwa nao ili wana wao wapate wanawake, jambo ambalo sio rahisi. Atakupa kupa mtu, lakini habari ya mwanamke si maskhara. Uongo kweli? Mnamuona Mtume huyo? Lakini walikuwa tayari masahaba wa Mtume kupunguza, kuacha baadhi ya wanawake ili wao ndugu zao wa Madina wapate wanawake kuwaoa, wapate kuishi. Ndugu zanguni, dini ya Kiislamu mimi sina mdomo wa kusema, sina mdomo. Wamesema watu wenye ilmu kubwa kabisa Wameona dini ya Kiislamu ni dini ya aina yake, na kumtaja Mtume, baadhi ya wanavyuoni wanasema wameona kwamba hasa ndio asili yetu na ndio dini kushikamana na Mtume. Na yule mwenye maulidi ya Nuni alisema, nakupeni habari ndugu zangu, bianni bihi fanin ila yaumi akfan ara hubbahu dini wa rushdi wa millati wa ta'dadu ma qad haza fil husni a'yan. Anasema mimi nimeona kumpenda Mtume ndio dini yangu na ndio mila yangu na ndio ustaarabu wetu, na kuhisabu hisabu yale yaliyokusanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siwezi kuyamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua aliambiwa mahala kufanya ibada ambayo leo watu wanatupigia kelele bila sababu. Leo hapa tunamtaja Mtume, tunataja Mwenyezi Mungu, anasema hawapati kitu, bida. Waangalie Mtume alifika pale katika miraji, akafika mahala alipozaliwa Nabii Isa, aliambiwa inzil fasalli hahuna, teremka usali hapa. Mtume akateremka, alipotwali alisali rakaa mbili. Walipoondoka Jibril akamuuliza, ya Rasulullah, unajua aina sallaita, uliposali pale unapajua wapi? Akasema hapana, sijui. Akamwambia sallaita bibaiti lahmin haithu ulida Isa ibn Maryam, mahala alipozaliwa Nabii Isa ibn Maryam. Mtume amefika, ameambiwa kusujudi pale, akafanya ibada, akasali rakaa mbili. Sisi azaliwe Mtume tusome maulidi, watu waambie watu tumezua. Nyinyi ndio mjajua hilo, hamjalijua hilo. Mtume aliulizwa tena, wewe kwa nini unafunga yauma siku ya Jumatatu na yauma Alhamisi? Habari ya yauma Alhamisi mimi nitaacha hapa, haja yangu kuitaja yauma alithnain. Kwa nini wewe unafunga? Anasema nafunga namshukuru Mwenyezi Mungu yauma wulitu, siku ndiyezaliwa. Kwa hivyo nafunga kwa sababu ya siku ndiyezaliwa. Sisi leo tusome maulidi siku aliyozaliwa Mtume, watu watutilie kelele? Musiwe namna hiyo, watu waache haya. Kama kitu ukitaki kaa pembeni. Wapo waliyekubali, wapo walioamini, wanafuata, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa ujira. Wazee wangu, mvua imekuwa nyingi, muda umetubana, lakini nataka kwanza mvua itulie. Sheikh Yusuf tumsimamishe apate kuzungumza na nyinyi, na mimi nitakuwageni mwishoni. Wa fi kulli amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu